Kama nilivyokwisha kuongea tangu wakati ninaomba kura, nimeongea kwamba nikiingia madarakani mimi lengo langu la kwanza ni kuwanoa makocha, kwa sababu ili tuweze kupata timu nzuri lazima tuwe na makocha wazuri. Nafahamu makocha wazuri wengi tunao, lakini wengi tunao ni wazuri kwa sisi, tukijiangalia sisi wenyewe Tanzania tunajiona sisi ni wazuri, lakini je, tukijilinganisha na nchi za wenzetu ni wazuri? Tukijilinganisha kwa kweli, uhalisia unaonyesha kabisa kwamba bado tuna vitu fulani tuna miss, tuna lack some skills. Kwa hiyo lengo langu mimi ni kwamba ni kutaka kuwanoa makocha, kuwa na kozi kubwa sana ya kuwanoa makocha, na kozi hii tumeshaitangaza tangu juzi tarehe 19 tumeitangaza, wadau wote wanafahamu kwamba kutakuwa na mafunzo haya pale Dar es Salaam kuanzia tarehe 7 ya mwezi wa 4 mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 4. Itafanyika Dar es Salaam katika uwanja wa ndani wa Taifa, na washiriki ni walimu wote wa netball. Simaanishi walimu kwa maana walimu wale wa darasani, yani wale makocha wote, iwe ni kwenye vilabu vya mtaani au iwe ni wale wanaofundisha kwenye mashule. Kwa hiyo wale wenye levels tume categorize kabisa kwamba tunataka kuanzia wale wenye kozi ya awali ya ukocha mpaka wenye kozi ya daraja la tatu. Kwa sababu hatuwezi tukaenda tukamjengea uwezo tukampa mafunzo mtu anayeanza sasa hivi. Tunataka tuwajengee wale ambao tayari wana uelewa na netball.
Okay, na changamoto ya vyama vingi vya michezo ni ukata, ndio maana vyama vingi vinashindwa kujiendesha. Umeingia madarakani kama mwenyekiti, umejipangaje kuhakikisha kwamba ili swala la ukata kwa upande wako linakwisha ama linapungua ili huu mchezo uendelee kusambaa Tanzania nzima?
Yeah, asante sana. Swala la kuwa na wadhamini wa kudumu kwanza ndio hilo mpango wangu mkakati mwingine namba 2. Unajua sisi tumekuwa tukiomba ufadhili pale tunapokuwa tunataka kupeleka timu kwenye mashindano, ndio tunaomba ufadhili. Lakini sasa hivi tumeandika proposal yetu, bado haijakamilika kwa sababu activities zetu kubwa sana zenye kuhitaji pesa bado tuna muda hapa wa kama miezi mitatu hivi minne, tuna muda bado, na tunajua hizi private companies zenyewe budget zao zinaanziaga mwezi wa 4, tofauti na public, yani na sisi government sasa hivi wako katika kupanga, lakini utekelezaji unaanza mwezi wa 7. Lakini sasa mwezi wa 4 hawa mataasisi binafsi, makampuni binafsi tukiwa face sasa hivi mwezi wa 3 tutaingia kwenye planning yao. Kwa hiyo tumejipanga kwa hilo. Kila mjumbe wa kamati tendaji ni balozi, kila mjumbe wa kamati tendaji katika eneo lake alilopo. Tumegawana kabisa maeneo kwamba wewe utashiriki eneo hili, wewe utashiriki eneo hili, lakini katika kwenda kuwa face tunaenda as a team, tunapeleka proposal yetu as a team. Kama hapa mfano sasa anakuwa yule mlezi wa mkoa husika. Kwa hiyo kwa hilo tumeshajipanga vizuri na bajeti yetu nzima tumeipanga ya activities zetu zote zitakazofanyika kwa mwaka wetu huu wa 2026.
Toka umeingia madarakani, inawezekana mkoa wa Kilimanjaro
Madarakani mwezi huu wa pili tarehe 1, unaona leo ni tarehe ngapi? Tarehe 21. Tuna bonanza kubwa sana hapa. Kwa hiyo nimehamasisha watu wangu wa viongozi wa mkoa kwamba tuamke, yani the earlier the better, yani wanasema biashara ni asubuhi. Kwa hiyo nimewahamasisha sio mkoa wangu peke yake, wa mikoa yote. Sasa kwa sababu niko hapa, mnaona hili linafanyika hapa, lakini mikoa mingine mfano Pwani jana walikuwa wanafanya kule, unaona Simiyu huko walikuwa wanaendelea. Kwa hiyo kwa hapa Kilimanjaro mimi inakuwa ni karibu sana, ni zaidi kufikika kwa sababu ndipo eneo langu la kazi. Kwa hiyo nitahakikisha kwanza Kilimanjaro hapa hapa nilipo, wanasema charity begins at home. Sasa hapa hapa nilipo hapa kwanza wao wanafanya vizuri kuanzia michezo ya shule, michezo ya vyuo, tuna vyuo vingi tu hapa unaona, na michezo ya vilabu kama vilabu, kwa sababu hapa tuna vilabu vya ligi daraja la pili mkoa wa Kilimanjaro. Yeah.
Lakini bonanza kama hili ndio kwa ili hapa ndio la mwisho au ndio tutatarajia mengine mengi zaidi na zaidi?
Asante, asante. Tulivyojipanga.
Mkoa wa Kilimanjaro sasa niseme tulivyojipanga, maana mimi ni wa taifa eh? Tulivyojipanga kwa sehemu ya mkoa wa Kilimanjaro. Sasa mkoa wa Kilimanjaro umejipanga kwamba kufanya mabonanza makubwa kama haya mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo hili tunalifanya mwanzo wa mwaka, then mwezi wa 7, mwezi wa 8 tutafanya bonanza jingine kubwa la mkoa ambayo itashirikisha vilabu vyote vya mkoa huu wa Kilimanjaro. Kama mlivyoona leo mwitikio ni mkubwa, vimekuja vilabu 8, vilabu 8 ni vingi, tunabaini wachezaji hapa sasa hivi. Na uzuri ni kwamba timu zote zina wachezaji chipukizi. Kwa hiyo hata kama tukitaka kwenda Taifa Cup tunajua kabisa Kilimanjaro ina wachezaji wazuri chipukizi.
Kuna baadhi ya wenye timu